Bwana, mambo vipi? Najua uko poa na sekunde chache kwa maana dakika 48 zilizopita Maulidi Kitenge ameposti hii posti hapa ikisema waandishi wa habari 111 waripotiwa kuuawa mwaka 2025 na 500 wako gerezani.
Makao makuu ya kule na
Sasa mimi nimekuja kwa ajili tu ya kukusomea comment, si unajua tena, na najua kwamba zipo za aina tofauti tofauti, basi mimi nitakusomea zile tu ambazo zinahusika na posti hii. Wapo ambao wameshukuru, wengine wamecheka, wengine wamefanyaje, lakini anyway, wacha tupite na hizi comment alafu tujue kwamba Watanzania na watu kutoka mataifa mbalimbali wanasemaje. Huyu anajiita Football Safari, kwa maana football_safari, anasema bahati yako wewe haueleweki, na wengine wamecheka, wengine wamelike hapo, wengine wameposti vitu vingine, na mimi nataka tu tufocus na posti hii. Na huyu jamaa huyu anaitwa Betty Beauty Point anasema na hicho ndicho mlichokuwa mnaogopa. Sasa sijui anazungumzia waandishi wenyewe wanaogopa ama vipi, maana na mimi mwenyewe ni sehemu ya hao makuhani waandishi au waandishi kwa namna hiyo. Huyu anasema Master Tundu vipi hajajumuisha hapo mkuu? Ehe. Haya, mwingine anasema kumbe nayo ni kazi ya moto sana. Anyway, mwingine hapo anasema katika uandishi au uandishi kutoka Tanzania ni wangapi? Ni kama vile watu bado wana maswali na hasa wengi hapa naona wa Tanzania. Haya, mwingine anasema okay, asante na maoni kama hayo. Haya, asante na natafuta tu wale ambao wanatoa comment kuhusiana na posti hii, kwa sababu unajua waandishi wamekuwa wakiandamwa sana sasa nchini Tanzania kwa yale ambayo yamezungumzwa. Huyu anasema Tanzania ni kama wawili akiwemo Azory Gwanda na yule aliyepigwa risasi na wa Clouds. Okay. Asante sana, asante sana. Na huyu mwingine pia anaendelea kuuliza anasema, hey, Tanzania ni wangapi mkuu au wote ni wa Tanzania? Haya, mwingine anasema kwa nini yule kipara hayupo kwenye listi? Sasa sijui anamwakilisha au anamaanisha kipara yupi na vitu kama hivyo hapo. Na huyo anasema na hao hao wanakuja Afrika wanawaambia vyombo vya habari viwe huru. Akacheka mwenyewe na vitu kama hivyo hapo. Haya, asante. Huyu naye akauliza wabongo wangapi? Haya, kuna jamaa amesema kuna comment naisubiria, na mimi pia nasubiri comment yako mtazamaji. Wewe una maoni gani kuhusiana na taarifa hii juu ya waandishi wa habari na vitu kama hivyo hapo? Lakini nisome tu taarifa kamili yenyewe ni kwamba shirika la kimataifa la wanahabari IFJ limechapisha ripoti yake 2025 Jumanne likisema waandishi wa habari 111 waliuawa wakiripotiwa walipokuwa katika majukumu yao kote ulimwenguni mwaka 2025. Kati yao idadi hiyo vifo 151 vilirekodiwa huko Gaza. Wafanyakazi 9 wa vyombo vya habari waliuawa barani Afrika mwaka 2025. Kwa mara nyingine tena, Sudan ilikuwa kitovu cha mauaji ya waandishi wa habari katika eneo hilo na kusababisha vifo 6 kati ya vifo hivyo. Tangu mzozo nchini Sudani uanze tarehe 15 Aprili 2023, waandishi wa habari wanaoripoti juu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe wamekuwa wakilengwa haswa na pande zinazopigana, hasa vikosi vya msaada wa haraka yani RSF. Na kwingineko, IFJ imeripoti au imerekodi pia mauaji ya mtu mmoja nchini Msumbiji, Somalia na Zimbabwe. Basi wewe una maoni gani? Tuandikie hapo kwenye comment.